Karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Hii ni video ya hatua ya mwisho jinsi ya kusuka nywele zinazofahamika kama mnyoosho au njia kwa kizazi kipya, na wengine tunazifahamu kama tendekilioni. Jina la nywele sio muhimu sana, muhimu ni vipi umezisuka nywele zako. Je, zimenyooka? Je, watu wakishasukwa na wewe wataulizwa umesuka kwa nani kutokana na muonekano mzuri utakaowapatia. Hivyo basi, ili usuke nywele na ipendeze, huna budi kuzingatia ndondoo zifuatazo: kukata mstari ulionyooka. Pia mpangilio wa macho madogo madogo ni muhimu, bila kusahau kutorukia nywele ili tu uwahi kumaliza kumsuka mtu. Na mwisho ni kuusuka mkia mpaka ncha ya mwisho, usiachie mkia katikati. Maelekezo yote haya utayapata ndani ya video hii ili na wewe uweze kusuka nywele zenye muonekano unaovutia. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta. Unapopaka mafuta kwenye nywele zako, unazisababisha nywele kupata muonekano mzuri wa kung'aa. Na mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Kisha baada ya hapo utakata mstari wa katikati. Huu utakuongoza katika ukataji wa nywele zako. Kwa mimi hapa nakata nywele 4. Kwa hivyo baada ya kukata mstari wa katikati nitajua nipasue kwa usawa gani. Kwa hapa sasa nitapasua hapa pembeni karibia na jicho. Hakikisha nywele zako zinalingana. Nitapasua kwa kutumia chanuo la mbao. Unapokata mstari ili unyooke, inatakiwa utumie chanuo la mbao. Na ukataji mzuri ni wa moja kwa moja kama nilivyofanya hapa. Baada ya hapo utachana nywele zako kwa chanuo la plastiki. Kisha utazifunga nywele zako ili zisikusumbue wakati unashughulikia hizi zingine. Unaweza ukazibana pia kama una kibanio karibu, ili mradi tu zisichanganyikane. Kwenye hii ambayo tunaenda kuisuka utakata tena mstari wa katikati kwenye ile nywele katikati yake kama hivi. Kisha utazichana ili zilete mwonekano mzuri. Kumbuka, ili nywele yako inyooke inatakiwa mstari wako kwanza ndo uwe umenyooka. Tunazungumzia huu mstari wa katikati. Baada ya hapo utashika nywele zako kama hivi. Mkono mmoja unaweka huku na mwingine unaweka hivi. Kisha utachota kanywele kadogo kama hivi, utakaleta katikati, utazuia kwa kidole gumba. Utachota tena upande mwingine, ile ya katikati inatoka inakuja upande uliotoka kuchota saizi. Alafu unaileta katikati, hii ulioichota upande wa kulia unaileta katikati, unaizuia kwa kidole gumba. Utaenda tena upande wa kushoto, utachota nywele nyingine kadogo sana, utakaleta katikati. Ile ya katikati inatakiwa itoke ili uende upande mwingine ukachote nywele nyingine. Kipenzi changu, unapokuwa unasuka ili utoe nywele nzuri inatakiwa uchote tunywele tudogo tudogo. Unapochota tunywele tudogo tudogo unasababisha macho yako yatakuwa madogo madogo. Kwa hivyo utakuwa unachota upande wa kwanza, unauleta katikati ile nywele ulioichota. Unaenda tena upande mwingine, unaileta nywele katikati. Ya katikati inatakiwa itoke iende pembeni kama hivi ninavyofanya. Na hautakiwi kuchota nywele nyingi nyingi ili tu umalize haraka kusuka, hautapata macho mazuri. Chota vinywele vidogo vidogo. Kumaliza utamaliza tu, ila chota vinywele vidogo vidogo ndo vitakupa muonekano wa macho mazuri. Hakikisha nywele haziingiliani. Utasuka kama ninavyofanya hapa. Kama uelewi ninavyoongea, naomba utazame ninavyofanya.
Utakuwa unasuka, na kama unaanza kujifunza, tafadhali usijifunze katika nywele ndefu. Nywele ndefu zinasumbua kwenye kusuka, jinsi ya kuzicontrol mikononi. Kwa hivyo kama unajifunza, jifunze kwa kutumia nywele fupi. Utasuka nywele yako mpaka mwisho. Utachota upande wa kulia, unaileta nywele katikati. Unaenda tena kuchota upande wa kushoto. Ili uilete nywele katikati, inatakiwa ya katikati itoke iende upande uliotoka kuchota nywele saizi. Namna hiyo utasuka mpaka mwisho. Na cha kuzingatia, watu waga hawatoagi nywele vizuri hapa kwenye hii kona. Naomba uniangalie vizuri kwenye hii kona. Upande wa karibu na sikio nakuwa nachota kanywele kadogo sana, alafu upande wa juu nakuwa naongeza ukubwa kidogo. Ukienda kwa namna hiyo utaisababisha nywele yako iende kwa kulingana. Unavofika sikioni hautakiwi kuchota nywele kwa usawa sawa. Upande wa juu inatakiwa uwe unazidisha nywele kidogo. Na kwa huku nyuma naomba mzingatie pia. Huku nyuma watu wengi wanavosuka unakuta wanakosea, wanakuwa wanaivuta nywele. Hautakiwi kuvuta nywele ije juu, hivyo utasababisha nywele kukatika. Unavosuka nywele inatakiwa usuke kwa usawa sawa, yaani usivute nywele kuja hivi. Hapana, hapo unafanya makosa. We suka tu kwa kuzivuta sawa sawa, yenyewe itafika mwisho yenyewe unavokuwa unasuka, na hapo ndipo utapata mwonekano mzuri na unaovutia. Na huku kwenye mkia, unavoanza kunyonga mkia, cha kuzingatia, watu wengi huwa hawanyongi mkia hadi mwisho. Tafadhali naomba zungusha mkia hadi mwishoni. Tunaenda kusuka nywele nyingine mpaka wote mtaelewa. Utatakiwa ukate mstari kwa kulinganisha, na unapokata mstari tumia chanuo la mbao, lenyewe linanyoosha mstari vizuri. Hapa nitasuka nywele ya katikati. Kuna aina mbili ya kusuka hii nywele ya katikati. Wengine wanasuka zote zinatokea macho kwenye usawa mmoja, na wengine hizi mbili za katikati wakiwa wamesuka nywele nne unakuta wanazikutanisha kama hapa nilivyofanya. Na huu ndio muonekano mzuri kwa maoni yangu. Lakini kama unataka nywele zako zote ziangalie upande mmoja, nayo ni sawa. Ila kwa kichwa changu sasa hakiruhusu zote kuangalia upande mmoja. Utaangalia na kichwa gani unakisuka. Kwa mimi hapa itatokea katikati ili nipate mwonekano mzuri. Unapokuwa unasuka usikalili. Kwenye kusuka inatakiwa wewe ndio uwe mbunifu kutokana na mtu unayemsuka. Angalia kichwa chake kimekaaje na atapendezaje. Baada ya kukata mstari wako wa katikati, unaanza kuisuka nywele yako. Utachota kanywele kadogo ka kuanzia, unakaleta katikati, unazuia kwa kidole gumba, unaenda mkono wa kushoto na wenyewe unachota kanywele kadogo, unakaleta katikati. Ile ya katikati inatoka, inaenda upande uliotoa nywele, na yenyewe utachota kanywele kadogo unakaleta katikati. Kipenzi changu, kama unashindwa kuelewa ninavyoongea, naomba angalia video inavyoenda. Nimeipeleka taratibu ili wote muelewe. Na kama hutoelewa zaidi, naomba unipigie kwa hizo namba zinazoonekana hapo chini ili tufundishane kwa kuonana, na hisi hapo utaelewa.
Tunaendelea, utaisuka nywele yako. Kwenye kusuka, kikubwa kabisa cha kuzingatia ni kuchota kanywele kadogo kadogo ili utoe macho yaliyo mazuri. Kwa hivyo unachukua nywele upande wa kulia, unaileta katikati, kisha ile ya katikati unaizuia kwa kidole gumba. Utaenda tena upande mwingine, unachota nywele kidogo, unaileta katikati. Ile iliyopo katikati inakuja kwenye huo upande uliotoka kuchota nywele saizi. Ni hivyo tu, ni rahisi. Yani kanuni ni kuchukua nywele kuileta katikati, ya katikati inaenda upande mwingine, alafu ule upande mwingine unatoa nywele unaileta katikati. Ni hivyo. Au unaweza ukasema nywele zinabadilishana nafasi. Unachota nywele ya upande wa kulia unaileta katikati kwanza. Ili iende upande wa kushoto, inatakiwa ya kushoto ichotwe iletwe katikati. Ile ya katikati ndio inaenda upande wa kushoto. Kwa hivyo unapokuwa unasuka ni kama unatumia hatua tatu. Ili nywele uihamishe kutoka upande iliyopo iende upande mwingine, inatakiwa kwanza ipitie katikati. Kwa hivyo itatoka kulia inakuja katikati. Kabla ya kwenda upande wa kushoto, ya kushoto pia inatakiwa itoke kushoto ije katikati. Inapokuja katikati, katikati haziwezi zikakaa nywele mbili. Kwa hiyo ile iliyopo katikati ndo itaenda upande wa kushoto. Na hivyo ndio utarudia mpaka utamaliza nywele yako na itatokezea. Kipenzi changu, unavyoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri, na wote tujifunze na tunufaike baadaye. Utasuka nywele yako mpaka mwisho. Muhimu ni kuzingatia kunyonga mkia. Usiachie mkia katikati. Hizi pointi ndogo ndogo ndio zinakutofautisha wewe na mwingine. Kwa hivyo nyonga mkia mpaka mwisho. Baada ya hapo tunaenda kumalizia nywele yetu ya mwisho. Ukishakata mstari wa katikati ulionyooka, utaanza kwa kuchota kanywele kadogo, unakaita katikati, alafu unaweka kidole gumba. Unaenda upande mwingine, unachukua kanywele kadogo unakaita katikati. Ya katikati inatakiwa itoke katikati iende ule upande uliochota nywele. Unachota tena upande mwingine, nywele inakuja katikati ili kuhamia upande wa pili. Kabla haijahamia upande wa pili, ile ya upande wa pili inatakiwa na yenyewe ije katikati. Kwa kuwa katikati haziwezi zikakaa nywele mbili, kwa hivyo moja itaenda upande ambao imetoka ile ulioichota saizi. Kwa design hiyo utasuka mpaka mwishoni mwa nywele yako. Chota nywele upande wa kulia, ilete katikati. Ukishaileta katikati, unaenda upande wa kushoto na wenyewe unachota nywele. Utakavyochota nywele upande wa kushoto kuileta katikati, kumbuka kuna nywele ya upande wa kulia ilikuja katikati. Yenyewe utaitoa unaipeleka upande wa kushoto, na ya upande wa kushoto itakaa katikati. Utaenda tena upande wa kulia unachota nywele nyingine. Ile iliyopo katikati kumbuka ni ya upande wa kushoto, imetoka upande wa kushoto. Kwa hivyo utaipeleka upande wa kulia ili pale katikati ikae nywele ya upande mwingine. Nadhani vipenzi vyangu mmenielewa. Kama hujanielewa, naomba rudia video au tazama video zingine nyingi nilizozifundisha, nadhani utaelewa. Pia kuna hatua ya kwanza ya kujifunza kwa yule ambaye hajui kabisa. Kuna video hapo chini nitawekea linki kwenye sehemu ya comment na wote mtaweza kujifunza. Na hii ndio final look yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.